Indaba mtini wena madiba, mizimu ya Balesa, mizimu ya Lugumi, mizimu ya GSM, GSM wote, GSM wa Dodoma, GSM wa Mwanza, GSM kote. Naomba usaidie mjukuu wenu.
Umemsahau GSM wa Chunya. Naye na hela.
Nani?
Kuna GSM yuko Chunya Mbeya.
Chunya yule hana GSM wowote.
Eh.
Si Gwamaka Sauli Mwalutende?
Ah, ni kifupi chake kumbe.
Ndo kifupi chake ajiita ni Gwamaka Sauli Mwalutende.
GSM.
Naye ajiita GSM. Sasa ana GSM gani?
Ile sehemu za madini wote ma GSM wapo.
Tuna GSM moja Kigoma anasajili line.
Ah.
Unapata line za mitandao yote.
Ah, na vocha bure.
Vocha yeye anasema anaweka yeye mwenyewe na yeye ni GSM. Acha usikalili kama mtu GSM.
Haya. Mgeni, karibu kijana. Una shida gani?
Shida nishaijua.
Eh.
Shida nishaijua. Nimeshakuona tokea huko mbali. Huyu hapa shida yake, familia yake haimpendi. Maana akiongea anasikilizwa, akiongea watu wanakaa wanamsikiza, neno lake linapendwa, ana neno tamu. Mjukuu, shida yako imeisha, usijali.
Karibu, sema shida yako. Nini kelele chako? Kumbe mtu mwenyewe aongee, unasema shida yake, akiongea watu wanamsikiliza. Umeona sasa?
Yaani kuongei. Umezaliwa ni wazazi wamekuzaa ukiwa kuongei.
Sasa hiyo wewe ya kusema umeona anaongea vizuri watu wanamsikiliza uliiona wapi?
Na
Vitu vingine kama una uhakika usiongee kwanza, tusikize shida ya mtu ndio tumzabe.
sasa mpaka hapo mizimu hivyo ananiambia kwamba akiongea sehemu wanamsikiliza.
Ah. Kaka, unazingua, unaweza kukosa hela, ni vile tu. Eh.
Yaani sijui lugha za nani za ishara, ila wewe una tamaa.
Ah.
Yaani mpaka saizi kama umetaja vitu vitano, nataka ni gari.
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 Ngapi? Ngapi? Moja. Nyumba.
Nyumba mbili.
Mbili. Ehe, hawa.
Yaani bubu, yaani hujui kuongea kiwa hata kama demu wawili. Wewe ungekuwa unajua kuongea, ungetaka dunia nzima, ungekuwa Suleiman.
Tumekuelewa. Hawa ukisema tu hawa basi ni kama eti wachache.
Wachache, wawili ni wengi. Yaani wawili wanatosha, yani UTI yake yani utibui na azuma.
Sisi
Hiyo UTI inabidi wawili wote.
kwa nataka sisi tukale wapi? Unataka kuchukua wawili. Ah, kwa hii nyumba mbili.
Nyumba, nyumba.
Hii moja.
Nyumba mbili za bubu.
Ah, nyumba mbili za bubu.
Yaani watu wasema kwa mwenye nyumba bubu.
Na hawa wawili.
Kila nyumba una demu.
Alafu unajua tukitaja wanawake ninacheka kabisa.
Yaani ububu wote unaisha. Natamani litoe sauti. Come on.
Haya. Okay. Ah, kama sawa sawa. Okay.
Sawa.
Hizo sasa hela za kununulia hivyo vitu, nyumba mbili, nyumba mbili, hizi mbili.
Nyumba mbili.
Na hii. Unataka
Yaani utazipataje? Yani utazipataje? Yani kwa njia gani utazipata? Ucheze basket.
nataka tumfanyie sisi utaalamu.
Yaani anasema mimi nimemwelewa. Anataka atoe hela kidogo kwa kilinge ili kwamba abarikiwe na mizimu.
Ah, sasa sawa, hizo hela unataka uzipate kwa njia gani?
Sasa anatoa hela.
Hapana, amekata. Unataka uzipate kwa njia gani hizo hela?
Yaani kwamba hiyo sawa, kwamba mtaji wa mwanadamu ni nguvu zake. Kwenye hizo hizo nguvu sisi tutie dawa ili kwamba wewe upate hela nyingi sana. Anataka yani atumie nguvu zake. Nguvu utaki kutumia bubu.
Mimi nishamuelewa.
Yaani anataka apige kazi nyingi, tumpe mafuta ya baraka.
Ah ah. Hataki, huyu anataka kushonwa.
Kushonwa.
Hiyo umewahi kujaribu hiyo michezo au ndo mara ya kwanza unataka?
Kushona.
Au ana uzoefu anataka yani apate hizo hela.
Yaani bubu ashonwe.
Unajua dunia imeharibika sasa hivi. Unaona ananyoshea mkono.
Yaani anachotaka tu ni hela.
Ah, umenielewa vizuri, nataka kushonwa.
Kushonwa. Hivyo unajua kushonwa maana yake yani ni mtu yani anawezekana akakaa nyuma yako yani kwa muda mrefu. Utachoka.
Ah, yeye ajali. Sawa.
Jamani.
Yaani si unataka ina wawili. Ah, sawa.
Kikubwa ndeze gari.
Sasa hivi unacheka utalia ndugu yangu. Ah, wewe ujali hilo.
Aisee kweli.
Safi. Malizana naye.
Sasa mbona jukumu litakuwa gumu yani. Sasa mimi dawa waga natoa kuna muda maana watu wanapendaga hela ambazo sio za halali. Ila itabidi tu nitumie tu mafuta bwana.
Eh, naye ndo maana nilisema nataka kulainishwa.
Unataka kusema haya. Twende huku nyuma. Ingia huku.
Ah, kufanyaje huko?
Baba, kumbe unasikia.
Goodbye. I going.